Karibuni tena katika YouTube channel yetu. As you can see, leo tutakwenda kuonyesha jinsi gani mtu ambaye alikuwa hajui kabisa yeboyebo na hivi sasa anasuka. Hii ni kwa mara ya pili. Yes, huyu ni mwanafunzi alikuja hajui kabisa na sasa maendeleo yake ni mazuri. Hii ni mara ya pili anasuka, ina maana mara ya tatu na mara ya nne atafanya vilivyo bora zaidi na zaidi. Ukataji ni kama ambavyo tumekuwa tukiwaelekeza kila siku. Hakikisha unakata mstari ambao utakuwa umenyooka kabisa, kisha chana nywele zako vizuri. Baada ya hapo, hakikisha unaposuka basi nywele zinazobakia zibane, aidha kwa kutumia rubber band au hata unaweza ukasuka butu tu ili tu nywele zako zisiibie. And then yeah, kama ambavyo tumekuwa tukikuelekeza, hakikisha unasuka upande wa mwanzo. Anza na nywele ambayo itakuwa ni nyembamba kabisa. Kadri unavyoelekea nyuma ndivyo utakavyozidi kuongeza rasta. Kama hivi ambavyo nakuonyesha, suka mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu utaweza kuongeza rasta zako. Tunaendelea kuisuka nywele yetu sasa. Kwa baada ya kusuka, hakikisha unaanza kuongeza rasta. Anza na rasta kidogo, kadri unavyoenda ndivyo utakavyoongeza rasta. Naomba nikwambie kwamba hii ni mara ya pili mwanafunzi wetu anasuka na alikuwa hajui kabisa. Ya mara ya pili ameshaanza kushika nywele vizuri, haibii rasta. Kilichobaki sasa ni kuingaza yeboyebo, lakini kukata mtindo, anakata mtindo ambao unaonekana kabisa. Yeah, as you can see, yeboyebo ile. Yeboyebo ni moja kati ya nywele ambayo inapendwa zaidi na zaidi, na hata wanafunzi wetu tunazidi kuwasisitiza kwenye swala hili ya yeboyebo, kwa sababu yeboyebo ni nywele ambayo haijawahi kupitwa na wakati hata siku moja. Yaani kadri siku zinavyoenda inazidi kupata umaarufu ndani na nje ya Tanzania. Yes, this we call Swahili cornrow. Kwa hiyo ni vyema kwamba ukajifunza kusuka nywele hii kwa ufanisi mzuri zaidi. Kadri siku zinavyoenda na mkono unazidi kuzoea. Kwa hiyo tutaendelea kuisuka nywele yetu na tutaendelea kuongeza rasta. Utaongeza rasta hadi utakapohitaji unene au ukubwa wa nywele yako. Baada ya hapo sasa utasuka tu ili kumalizia upande wa kwenye ncha au mkia. Kwa hiyo kama utahitaji mkia wako uwe mkubwa au mrefu zaidi, itabidi uongeze rasta tena. Kwa hiyo ni vyema ukachanganya rasta. Ukitumia rasta ndefu itaonekana ndefu zaidi. Ukitumia rasta fupi pia itaonekana fupi. Yes. Kwa hiyo tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo nakuelekeza. Kwa baada ya hapo tutakwenda kuonyesha upande wa nyuma kama hivi. Kwa baada sasa ya kuisuka nywele yetu au kujazia vya kutosha, tutamalizia kwa kusuka upande wa nyuma. Huu ni mstari mwingine, tutakwenda kuelekeza na mstari mwingine ili upate kuona jinsi mwanadada huyu alivyo mahiri katika kusuka yeboyebo. Ni mara ya pili kusuka na alikuwa hajui. Kwa hiyo kadri tutakavyoendelea, tutaendelea kukupa matokeo yake hapa hapa kama ambavyo tumekuwa tukiwaonyesha watu wengi sana kupitia YouTube channel hii ambao walikuwa hawajui na hatimaye wako perfect. Mwanzo kabisa anza na nywele ambayo itakuwa ni nyembamba zaidi. Unaweza kuanza hata na nywele tatu. Kama upo vizuri zaidi unaweza hata kuanza na kinywele kimoja tu ili nywele yako upande wa mbele ichongeke, kwa sababu sifa mojawapo ya yeboyebo ni kuwa imechongeka zaidi. Hii itakusaidia. Kwa utaendelea kusuka nywele yetu. Kwa utaendelea kuongezea rasta taratibu kabisa kadri unavyoenda. Kadri unavyoendelea utazidi kuongeza nywele yako. Yeah. Yeboyebo ni nywele nzuri, karibuni mjifunze sana.
Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Mafunzo ni kwa vitendo. Karibuni sana. Yes, yebo, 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 inakwenda kutokea. Kwa hiyo pia ni vyema ukajifunza kukata mtindo kwa sababu nywele nzuri inahitaji ukataji ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Endelea kwa nasi, tutakwenda kuonyesha tena matokeo ya mwanafunzi wetu atakavyosuka mara ya tatu na mara ya nne, maana mpaka akisuka mara sita atakuwa ameshaweza zaidi. Hii ni nywele ambayo amesuka mwanafunzi, imagine alikuwa hajui kabisa. Karibuni sana.